Kwa sababu hawa watu wa maandamano, labda tukizichunguza sababu zao kubwa kabisa, mimi nikizitafakari naona hazitoki nje ya mambo matano. Uislamu umefunza sana na kuhimiza suala la kuitunza amani, na ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika matukio mbalimbali alikuwa akilienzi jambo hilo. Hata tukio mfano la kuandama mwezi, mwezi umeandama kama ulivyoandama juzi hapa, akiuona mwezi muandamo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Alhadith. Akiuona mwezi muandamo, ewe Allah, Allahu akbar, Allah tunakuomba mwezi huu uandamishe kwa amani na imani, amani idumu na salama na Uislamu. Hii inaonyesha namna dini yetu inavyopupia na kuhimiza juu ya utunzaji wa amani, kwa sababu uvunjifu wa amani ni balaa na ni adhabu. Kuijenga amani na istikrari na utulivu katika nchi au katika mji ni jambo linatumia muda mrefu sana. Kuvunja ni dakika chache sana, neno moja tu litaweza kuvunja, na mpaka mrudi mlipokuwa vizazi kadhaa vitaisha. Mtayakumbuka haya ninayozungumza kama mwajifanya hamuelewi. Sasa Uislamu unalitilia mkazo sana jambo hili, hasa hasa walinganizi wa da'wa hii, maulama wa da'wa hii inaitwa ad-da'watu salafiyya. Tangu kale, tangu hapo mwanzo, kwa kuwa maulama wake wameshajiamulia wao na kuazimia kuwa wao watashikamana na mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yalivyofahamika na wema waliotutangulia. Basi tangu hapo zamani maneno yao ndiyo hayo hayo, hayabadiliki, yakihimiza juu ya utunzaji wa amani. Utashangaa ukiangalia maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim ibn Abdul Salam Al-Harrani rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 728 Hijiria, karne ya 8 ya Kiislamu, miaka zaidi ya 700 kwenda 800. Alisema maneno, anasema waqalla man kharaja ala imamin dhi sultanin illa kana ma tawallada ala fi'lihi min ash-sharr a'zam mimma tawallada min an-nasr. Maana yake anasema hivi, mara chache sana kupatikana mtu anayeamua kufanya uasi na kufanya mapinduzi dhidi ya mtawala ambaye tayari ana mamlaka, kivyovyote vile ameingia kivyovyote vile, lakini tayari ametamakani kwenye kiti cha uongozi. Sasa akijitokeza mtu yoyote anataka kumuondosha kwenye kiti chake, ni mara chache sana anayejaribu kufanya hivyo akafanikiwa, isipokuwa kunazalikana shari kubwa sana kutokana na vitendo vyake kuliko lile analolidhamiria ambalo ni kutetea haki, kunusuru. Shari inayotokea ni kubwa sana kuliko lile analotaka kulileta. Wataka kuleta nini? Haki. Haki ya nini? Haki ya kuzungumza, kila mmoja aseme. Haki ya nini? Haki ya kutawala, kwamba kila mmoja anaweza kutawala. Haki ya nini? Au haki ya mshahara, haki ya mgao wa pato la taifa, tuwe sawa. Hilo unataka kulifanya wewe, hilo unalolifanya hilo la kutaka kupindua au kwenda kinyume ili umtoe mtu kwenye kiti chake, madhara yake yanakuwa makubwa zaidi kuliko lile ambalo wewe unataka kulifanya pengine lisiwe. Bali anasema katika maneno mengine, wala'allahu la yakadu yu'rafu ta'ifatu kharajat ala dhi sultanin illa wa kana khurujuha min alfasadi ma huwa a'zamu min alfasad. Ni mara chache sana, asema huenda Ikawa haijawahi kutokea kujulikana kikundi chochote ambacho kilifanya uasi kikataka kutoka nje ya mtawala. Yani historia ukiifuatilia, ukigusagusa, utaona kwamba ni mara chache sana kuwa wanaofanya hivyo wanafanikiwa, mara chache sana. Mara nyingi uharibifu unaotokea ni mkubwa. Sasa maneno haya yalizungumzwa huko, lakini sehemu nyinyi yaleteni katika wakati wa sasa. Si watu walilalamikia mambo kama haya huko Libya, kila kitu wamepata, ila uhuru wa kusema, uhuru wa kutawala, hakuna demokrasi, kwa sababu Muammar al-Qaddafi alikuwa anawasimamia na kuwatawala biyadin min hadid, kwa mkono wa chuma, hakuna anayefurukuta. Wakasahau neema zile zote, wakaona kwamba salama tumpindue ili tuwe huru. Fuatilieni historia yao na jambo lilivyo kwao. Al-Yaman, Yemen, mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna marais zaidi ya watano ndani ya nchi moja, bali wengine wanasema 8 nchi moja. Huyu Ali Abdullah Saleh Al-Ahmar huyu hafai, aondoke. 2012 walimuua, wakaipindua nchi. Sasa 2012 mpaka leo muda gani? As-Somal, Sudan, huyu Al-Bashir hatufai huyu, maandamano. Kitu gani kilizalikana baada ya hapo? Sasa mimi nawaambia kitu kingine. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, nchi yetu sisi imeruzukiwa na hali ya utulivu na amani kwa kiwango cha juu sana. Ni nchi ya kupigwa mfano. Nchi nyingi zilizotuzunguka haziko katika hali ya amani. Kimbilio lao ni hapa. Baadhi yenu mwajua kwamba kuna baadhi ya mipaka ya Tanzania ni lazima ilindwe kwa ukaribu mno, kwa sababu ya upande wa pili hauko salama. Kuna kitu wanakidai, wanataka dola ya Kiislamu isimame, tuchinje kila kafiri, na wana silaha, wanapigana, wana nguvu kiasi fulani. Raia wa kawaida hawawezi kupambana nao, lazima walindwe na jeshi. Jeshi lazima lilinde mipaka. Sasa nawaambieni kwamba itokee sasa tumeamua kuandamana, tukaingia barabarani, jeshi badala ya kulinda mipaka likawa lapambana na raia waliomo ndani. Hii vita nani anaweza kuisimamisha hapa? Afala taaqilun, hamna akili? Mmesahau kwamba kuna Kongo na nchi mbalimbali ambazo zimekosa amani, hawana pa kukimbilia. Wewe utakwenda wapi? Sasa nyinyi jitoeni akili, jitoeni fahamu, lakini mnachokifanya ni ubinafsi, kwa sababu hawa watu wa maandamano, labda tukizichunguza sababu zao kubwa kabisa, mimi nikitafakari naona hazitoki nje ya mambo matano. Sababu ya kwanza ni ujinga. Mara nyingi wajinga ndio wanaotumiwa katika kupitisha agenda za watu. Wewe huna lolote, hufaidiki na chochote, lakini kuna mabwana wakubwa watakupitisha agenda zao. Cha kufanya ni nini? Ni wewe mjinga. Kwa hiyo ujinga ni tatizo, na hasa ujinga wa kutokufahamu miongozo ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya mavuguvugu haya mara nyingi wanaotumika ni alhamatu ru'a, juhal, sufahau nnas, ndio wanaotumika, ikawa wao ndio punda ukubebeshwa mizigo hii. Au sababu nyingine ni kufuata matamanio na kufuata mkumbo, kama nilivyoeleza katika athari ile au hadithi iliyotangulia, mtu akawa ni bendera afuata upepo tu. Au sababu nyingine ni tamaa ya mali na madaraka. Alishazoea kupata mali bure bure tu, alishazoea kupata madaraka na vyeo, sasa kakosa, aona afadhali nife na wenzangu, nihamasishe. Hili pia lipo.
Jambo jingine ni uchochezi kutoka kwa maadui na watu wasiokuwa na nia njema, wakayapitisha baadhi ya mambo kama ndiyo mirija yao ya kupenyeza sumu zao. Watu wako nje ya nchi zetu wakawatumia wanasiasa, wanaharakati, wakatumia vyombo vya habari, wakaweka mamluki wao. Lengo lao ni wao kujinufaisha, kwa sababu fujo ikitokea hapa hakuna amani, basi madege yao ya jeshi yatakuja kulinda amani, lakini wakati huo wanavuna utajiri uliopo katika nchi zetu, na wanafanya katika nchi mbalimbali, na hamtapatana milele, na kila mmoja atashika njia yake, wao wataendelea kunufaika. Lakini kitu kingine, udini, ukabila, ubaguzi wa rangi. Sema hapa katika nchi yetu zaidi ni udini. Kuna baadhi ya watu wanajiona kwamba wao wana haki zaidi katika nchi hii kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo akisema lazima asikilizwe, asiposikilizwa na akaona kwamba hana ushawishi, basi yuko tayari kufanya chochote. Sasa haya yote niliyotaja haya ni mambo marefu, lakini nichukueni hayo. Lakini katika madhara ya jambo hili, nchi ikiatilika, kwa maana ya kwamba mambo yakisimama, tushaamua vurugu sasa, hatujui tupigana na nani, kwamba sasa wewe wapambana na nani, lakini mambo yameharibika. Pana ubinafsi hapa, kwa sababu kuna wazee, babu yako mzee hawezi hata kutembea, watoto wadogo, wanawake wenye mimba, kuna watu wako vitandani, mahospitalini na majumbani, wanahitaji huduma ya afya, na pengine mtu huyu akawa ni baba yako au mama yako au kaka yako au dada yako au mjomba wako au shangazi yako au mwanao au mjukuu wako, yuko kitandani, anahitaji madripu, anahitaji uangalizi wa karibu, al-inayatul murakkaza, yuko katika ICU. Maandamano yametokea alfajiri ya leo, hakuna anayekwenda kazini. Afa. Wagonjwa wangapi watadhurika kwa sababu ya upumbavu huu unaoletwa na wachochezi? Kuwa na akili, la takunu immaa. Yazingatieni maneno haya na kuzungumza maneno haya Waislamu kuambia si wa uoga wala si ukibaraka, ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kufanya maandamano wala migomo ya aina yoyote. Kitu cha msingi ninachowaomba, tuitunzeni neema hii ya amani Allah subhanahu wa ta'ala aliyoturuzuku. Kwanza kwa kuitambua neema hii, lakini pili kwa kuishukuru neema hii kwa kuyafanya yale yanayotakiwa kwa mujibu wa dini yetu, lakini pia kwa kuwakemea wenye kutaka kufanya uharibifu na kutokuwaunga mkono. Lakini jambo jingine kubwa ni sisi kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, mambo kama haya yapite kwa salama, amani iendelee kudumu na utulivu, tusiwe na mchango wowote wa uvunjifu wa amani. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma wafiqhum lima tuhibbu wa tarda warzuqhum albitanata as-salihah wa khudhu binawasihim ila albirri wattaqwa. Allahumma ihfaz biladana wa bilad almuslimin min sharri al-ashrar wa kayd al-fujjar برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك واغفر لنا وارحمنا. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.